Mpanzu ana vitu vingi, ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kukimbia, kucontrol mpira, ana uwezo wa kupunguza hata wachezaji watatu wanne.
Vitu gani?
Simba amelamba dume.
Ikangalombo hujaona akifanya hivyo?
Hamna kitu mule, analukaluka tu yule. Yule hana kitu kabisa yule. Pale wamelamba jike pale, dume hakuna pale.
Ikangalombo speed.
Hamna pale, si tumemwona juzi hapo kacheza. Kazi hakuna pale.
Baba.
Hakuna kazi pale.
We chinga, we una macho ya kutazama we chinga.
Mimi nimeona hakuna pale.
Yule jamaa anakimbia, acha. Ukizungumzia speed yule ndo mwenyewe sasa.
Sasa spidi si wametoka wangapi wale wenye spidi pale? Kina Kisinda wanavuka mpaka uwanja. Wana faida gani watu kama wale? Kazi hakuna pale. Yule kama Kisinde tu yule.
Ile ni kama Kisinda ile changamka. Bana, tutazungumza na kila mtu hapa tupate mtazamo. Ndugu yangu wewe Mpanzu na Ikangalombo.
Ndio, kwanza kwa jina naitwa Robi, Robi Kahawa hapa Kijiweni Goba.
Jitambulishe kwanza.
Kwanza unavyosema, unavyomzungumzia Mpanzu unakosea, inatakiwa muite kwa volcano. Wewe mwenyewe si unaelewa maana volcano eh?
Volcano.
Ile pale ndo volcano kabisa. Oa, yule pale kijana, achana nao wanaosajili wazee hao.
Wazee nani?
Yanga. Hasa unavyoniambia Pacome au nani unasema kwanza?
Ikangalombo. Yule ana miaka 20, 21 yule.
Kanga Lombo. Wewe uongo bwana. Umeona? Yule ni uongo. Yule anarukaruka tu.